Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa nafasi, imeelekeza watumishi wote, hata kama wewe ni mwanafunzi, ni mwanachuo, uwe ni nani, mkulima, mfugaji, mwananchi wa kawaida, tushiriki mazoezi, ni afya yako. Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye afya. Kumbukeni maradhi mengi yanayotutesa ni yale yasiyoambukiza. Nyie mnafahamu kisukari hakiambukizi, presha haiambukizi, kuparalyze hakuambukizi. Unakuta mtu kaanguka, unaambiwa presha, unene umemzidi, mafuta yamejaa, kwa namna yoyote ile. Yako maradhi yasiyoambukiza ndiyo yanayotesa na ndio yana gharama kubwa sana. Leo ukiwa na kisukari kutibiwa ni hela nyingi, mamilioni 100 huko. Leo ukiparalyze mamilioni 100 huko. Lakini nyie mnafahamu leo kuna magonjwa haya yasiyoambukiza ukiyapata unapewa na masharti ya kula, unapewa na masharti ya shughuli zingine. Sasa ili tuondoke huko, mazoezi, weka afya yako vizuri. Mimi nawaambia hata wanafunzi mlioko hapa, mtu yoyote ambaye yuko active kwenye mwili wake, kwa maana ya mazoezi yake ya mwili yako vizuri, mwili wake uko vizuri, mwangalie hata darasani yuko vizuri, labda yeye acheze tu, kwa sababu akili ina charge, unafikiri vizuri. Natuma salamu kupitia kwenu na waomba wananchi wa Longido watunze miundombinu ya maji. Maji haya ni kwa faida ya sisi sote, na utaratibu wa Mheshimiwa Rais na Wizara ya Maji, tunataka tuweke maji, wananchi wapate maji, lakini na mifugo ipate maji. Tunaweka marambo kule tupate fursa. Kwa hiyo tutunze miundombinu itusaidie sote. Hakuna kusema wewe unakwenda kuathiri alafu unaathiri watu wengi. Sisi wote tuwe walinzi, itatusaidia leo, itatusaidia kesho. Kwa hiyo rasilimali zote za taifa ni za kwetu sisi. Nyinyi mjenga nchi ni mwananchi. Kwa hiyo lazima tutangaze utaifa wetu, lazima uzalendo tutangulie, mali asili ni ya kwetu sote, tusimame kwa pamoja. Hata nyinyi mkiona mtu anahujumu miundombinu ya maji, mtoe taarifa mapema sana, kwa sababu angalieni siku tatu mlivyopata shida, si mmeona? Kwa hiyo tusikubali kwa namna hiyo, wananchi wote tuwe pamoja.
Mingi sana ambayo tunapaswa kujivunia uwepo wake yeye. Kwa mfano mrais ni mtu ambaye anajali sana uwepo wa wanafunzi shuleni. Sana sana. Asubuhi ya leo simu ya kwanza kuipokea ni ya mkuu wa wilaya siku ya leo, anaambia asubuhi kwamba maji yanatoka shuleni, hakikisha maji yanatoka. Kama yanatoka, wanafunzi na wahitaji kwenye mazoezi kule. Na amehimiza kwamba mazoezi, kaongea point hapo, mazoezi kwa mwanafunzi, mtaji wa kufanikiwa kitaaluma, kufikiria, afya ni mazoezi. Ni mazoezi. Sasa kama mtaji wa kufikiria ni mazoezi, mwanafunzi wa form 6 lazima uwe mfano. Uwe mfano kwa wadogo zenu. Na ameanza na form 6 ili wengine wote waige. Sasa naongea shuleni sasa haya. Form 6 kama mkwela anakimbia mchaka mchaka, eh? Ameamka asubuhi, anakisha maji yapo. We nani usiamke? We nani wewe? Nani?